Mtazamaji wa Maalim Media, hizo ni taharuki za ndugu wa pande zote mbili wakigombania mwili wa marehemu kutokea mtaa wa Kilimani, kata ya Nsemulwa, manispaa ya Mpanda, mkoani Katavi.
Mimi naitwa Hamisa Rajabu. Nimefiwa na mtoto wa kaka yangu. Kaka yangu yupo, ila kaka yangu na mke wake waliachana wakapeana talaka kabisa, tatu zikawa zimekamilika. Mke akawa anaishi kwake, mume anaishi kwake, kila mtu na mji wake. Lakini hapa katikati mtoto waloza walizaa watoto wao watatu. Walivyozaa watoto watatu, mtoto mmoja mwanamke akasema sio ndani ya ndoa, najua nilikomtoa yule mtoto, tukamwacha. Wakabaki watoto hao wawili. Wamebaki watoto wawili, mmoja katika mihangaiko yake kaenda Njombe huko kufanya biashara zake, kifo kimemkuta huko tayari.
Si twende tena.
Watu wakachukua nini mwili wakaleta huko.
Kama ni kuzika, azike tu mwanamke huo mwili.
Walivyoleta huku mwili ambaye baba mwenye mtoto wake kaja kasemaje, huu mwili ni wa mwanangu, naomba mimi nikazike mwili wa mwanangu. Mama akakataa mwili, baba hawezi akazika.
Azike tu. Azike,
Na sijui sababu za yeye kukataa baba hawezi akazika mtoto wake.
azike tu.
Je, yule mtoto sio wa ndoa? Yule mtoto ni wa ndoa. Ndani ya ndoa wamezaa watoto watatu. Mtoto mmoja ndio akasema sio wa mume wake, lakini sisi huyo mtoto alisema sio mume wake, tumemlea mpaka tumemkuza mpaka tumemsomesha. Baada ameshakuwa mkubwa ndo akaja kusema mtoto sio wa kwake, lakini tumeridhika.
Nazomewa mimi kweli.
Haya, huyo kafariki, tuchukue sisi tukazike.
Nazomewa kabisa hapa mimi. Nazomewa.
Hataki sisi kuzika yule mtoto. Kwa hiyo hapa vurugu iliyoko hapa, tulitaka sisi watusaidie.
Ya Wewe Samiri, najua.
Hivi ndoa haina haki ya mpaka mtoto wa kike azike mtoto, mke azike na mume yupo?
Mnanizomea kabisa.
Hatuna haki. Tunaitaka tuipate haki ya mke kuzika mtoto na baba mtoto yupo. Hilo ndo vurugu lilitokea hapa. Hapa majirani zake hapa wameshasema tuache wapeleke mwili wakafanye nini, wakazike. Tumejaribu kuchechama, jamani, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Wamesema acheni, acheni, acheni. Kwa hiyo wamepeleka mtoto akazikwe tofauti na nani? Na baba yake. Sasa hilo mimi sijalipenda na hatujalipenda na hatujalitaka. Tunataka tujue maana yake ni nini.
Changamoto iliyotokea hapa, tumelala hapa sisi jana ile jioni, kumekucha, lakini vurugu zilikuwepo usiku kati ya upande wa kwa mama marehemu na kwa binti yake kule ambako alihitaji msiba upelekwe. Kwa mama anasema kwamba mtoto atazikiwa nyumbani kwake na binti na baba yake anasema kwamba msiba utazikiwa nyumbani kwa mtoto. Lakini mpaka kufikia mpaka saizi suluhu imekosekanika kulingana na tafaruku zilizoweza kutokea. Ni kwa sababu maamuzi sahihi kati ya hawa wazazi wote pande mbili yameshindwa, busara zimeshindwa kufanyika. Baba akakubali mtoto azikwe, lakini asiingizwe ndani, aende akaswaliwe msikitini na kuoshwa huko huko, basi aende akazikwe. Mama anasema kwamba mtoto lazima muage kwa sababu amefia mbali, kwa hiyo lazima ione maiti ya mwanae. Baada ya hapo basi ruksa kwenda kuzika. Kwa mwisho wa siku baba kasusa na kumwachia Mungu kusema kwamba Mungu ndo atakayemlipia, lakini yeye kwenye masuala tena ya kuhusu mtoto hataki kujihusisha tena. Hivyo basi mwenyekiti kafika katoa tu kulingana na tafaruku zilizokuwa zimetokea baina ya kwa baba na mama. Kuna baadhi ya ndugu ambao walikuja wakaanza kuleta shida. Mwenyekiti kaamua kuchukua mwili kupeleka polisi ikakae mochwari, zeni baadaye hao wazazi pande zote mbili watakwenda mahakamani. Ina maana mahakama itakwenda ikatoe suluhu ni nani mwenye haki.
Kwa majina naitwa Mwinyi Hussein, mjumbe wa serikali ya mtaa Kilimani. Kwa kweli hii taharuki iliyotokea kwa kweli sio nzuri, ni kwamba yani haijawahi kutokea kwenye mtaa wetu, kwa sababu haiwezekani mama mtu mzazi ambao ni baba wa marehemu yuko mbali Kigoma, alafu mama wa marehemu yuko hapa, na maiti hiyo imetokea huko mikoani kuja kuzikwa direct hapa kwa huyu mama. Lakini baada ya maiti hiyo kufika hapa kumekuwa na sitofahamu, mvutano umekuwa ni mkubwa. Baba anadai maiti hii iondolewe hapa kwenye mtaa huu iende kazikwe kule Tulieni, na mama naye anadai hapana, huyu mtoto anatakiwa azikwe hapa. Ukija kuangalia huyu mama yuko sahihi, na mimi nilimuunga mkono kwamba ni sahihi huyu mama alichokiamua, lakini shida imeijia kwa baba kwamba ni bora aende akazikwe Tulieni.
Mwanao kule wa kike, kitu ambacho haileti taharuki. Labda mimi nilichoshauri kwamba kama ingelikuwa mama mzee mwenyewe ana mji hapa Mpanda, basi tungeamuru kwamba basi ni vyema kazikwe kwa baba, lakini kwa sababu huyo mzee hapa hana mji na walishatengana na mama muda mrefu, mama na mji wake unaojitegemea hapa kwenye mtaa wa Kilimani, basi ilipaswa azikwe hapa. Kondo kama hivyo, unaona kumetokea na taharuki kubwa, na baadaye sasa tumeamuru kwamba ni bora hiyo mwili upelekwe mochwari ili wajaribu kukaa wakafanya fikra ili baadaye kubainisha nini tatizo, ili atoke maamuzi ya moja kwa moja kwamba sasa atakiwa azikwe wapi. Kikweli kaburi zimechimbwa mbili hapa kwetu Nsemulwa imechimbwa, na hapa Nsemulwa mimi ninaenda kusimamia, imechimbwa kaburi, kila kitu tukamaliza. Tunafika hapa tunaambiwa na tulieni tena, wamechimba kaburi. Sasa tukabaki tunajiuliza sasa makaburi yako sehemu mbili, hii inaingiaje hii? Lakini kiukweli, kiuhalisia huyu mama ana haki, na kaburi tulilolichimba hapa kwetu Nsemulwa ndio ambao anatakiwa marehemu astiriwe. Lakini kufikia hapo sasa, mimi niseme kwamba kwa kweli limeleta taharuki kwenye mtaa wetu na kata ya Nsemulwa. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Lakini vyote sawa vitakapoamua, kwa sababu maiti imehifadhiwa mochwari sehemu sahihi, basi waendelee na mgogoro kama familia. Watakavokaa vizuri, basi watatuletea nani majibu, basi tuone tunazika wapi. Mimi nafikiri ndio.
Jirani na hapa kwenye pametokea hili tukio. Ilikuwa jana mida ya saa 5 asubuhi, nikasikia taarifa bwana, kwa jirani kuna msiba. Tukawa tumekuja kama jirani, tukamkuta dada ambaye ni mdogo wa marehemu. Akasema bwana, kaka yetu ameugua kama siku 2 tu, tukasikia ametuacha. Tukauliza kwa hiyo vipi wanazika kula? Akasema hapana, msiba unakuja hapa, kwa hiyo mtusaidie tu. Tukaanza kufanya fanya usafi, tumefanya fanya usafi, tumepanga vitu, tukaendelea na shughuli zingine. Usiku tumetulia. Sasa kuanzia usiku kusikia mgogoro kwamba tulieni, dada wa marehemu ameweka msiba kwake, na hapa kwa mama wa marehemu wameweka msiba. Mpaka imefikia asubuhi, mgogoro kaendelea, mgogoro kaendelea, kufika mpaka maiti ilivyofika. Tukaanza kuona vikao vikao, upande wa baba wa marehemu na upande wa mama wa marehemu. Lakini upande kidogo wa mama wa marehemu wapo ndugu ambao ni wajomba wa marehemu, wapo upande wa baba wa marehemu. Sasa sema inakuwaje, na wakati anaendaje kuzika kwa dada yake na wakati mama ana mji? Tukasema haiwezekani, haki itendeke kwa mama mzazi. Baba mzazi angekuwa na mji maeneo haya ingekuwa vizuri, angefikia kwa baba, na mama alikuwa amekubali kwenda kwa wapi? Kwa baba. Akasema kama baba ataruhusu kwamba anasafirisha kupeleka kwake, nasadikana kaa Kigoma, mama akubali, mimi nitafanyaje? Tamfuata. Lakini baba akamuuliza akasema yeye hana mji. Basi nakuaje kama hauna mji unang'ang'ania mtoto wako akazikie kwa mkulima? Kwa hiyo ishu kubwa ikawa hapo. Ndio maana mpaka saizi unaona mgogoro uko hivyo.